Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja, tuko hapa, tuko live, tuko live, tuko live. Hakikisha tu kwamba mambo yako yanakwenda vizuri, unaongeza sauti inakuwa kubwa sana. Mlandege wanacheza dhidi ya Simba baada ya kushinda hapa dhidi ya Singida Fountain Gate. Je, msimu huu watashinda dhidi ya Simba na kuendelea kuliacha kombe hili kwenye mitaa hii? Hapa ni Amaan, ni Amaan Complex unavyoonekana katika majira haya kwa picha ya juu, picha ya drone, namna ambavyo mambo yalivyo kwa sasa. Burudani inasubiriwa kwa hamu kubwa na maelfu kwa mamilioni ya Watanzania na wana Afrika Mashariki.
Kinabaki katika historia za soka la visiwani Zanzibar.
Kama umekaa sehemu, kaa kwa utulivu, shuhudia fainali hii. Yes, Azam TV katika mng'aro wa HD. Lakini cha kufurahisha zaidi kwenye michezo hiyo mitano ambayo wamecheza, wamefunga magoli mawili tu
Lakini ndio hapo finali.
lakini ndio wako fainali. So nashangaa hawajashinda magoli mawili fainali. Na sasa ni picha dhidi ya Simba, mabingwa mara nne kombe la Mapinduzi, wakitafuta ubingwa wa tano, ila fainali yao ya 10 wanacheza hapa
Sio tu katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba, Zanzibar, Tanzania ni mashindano ya muda mfupi. Kwa hiyo hesabu zako ukicheza vizuri karata, basi wewe tutakukuta finali kama Mlandege.
kabisa. Magoli yao mawili, hawajashinda mchezo ndani ya dakika 90, lakini ndo wako fainali.
Akiwa kwa finali.
Yani unataka ndo hivyo, goli mbili tu. Wachezaji wawili wapya wameongezeka, Ronaldo Bayondo pamoja na Joseph Akandwanao. Simba Sports kama kawaida leo anakosekana Putin kwa maana ya Sadio Kanouté amepatwa na homa kwa taarifa ambazo nilizipata kutoka Simba. Na tunakwenda kuanza namna hiyo. Karibu kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Matangazo moja kwa moja kutoka hapa, fainali kombe la Mapinduzi. Hii ni fainali ya 18. Katika hizo 18 Simba wamecheza 10 kwa sababu tayari hapa ngoma imekwisha kuanza. Wamekosa fainali 8 tu, kwa hiyo wamecheza fainali nyingi kuliko ambazo wamezikosa. Hapa wanatafuta taji lao la tano, maana wamechukua mara 4 tu, nyuma ya Azam FC ambao wamechukua mara 5. Raia wa Jamaica. Nafasi ile kwa Onana. Analalamikiwa Emmanuel Pius, imekuwaje?
Ni overconfidence ambayo imeathiri ile, na
Shemalon Fondo akicheza na Fabrice Luamba Ngoma akitupa kwenye njia kule, mtu yupo yupo. Baba Isa anatumbukiza ndani huku, nafasi ile amewakaangisha watu chipsi.
ilikuwa ni long pass nzuri kabisa. Wanajaribu kupress kwa haraka sana kuona Mlandege hawachezi mpira.
Tumbukiza kubwa ndani kule, imewekwa kwenye kifua, nafasi ile kwa Mlandege, babatiza kwa Shemalon. Tik tak anaipiga Barbarossa, anaiondosha Babakar Saa yule, imewekwa ndani tena. Shemalon kailipa. Pasi yake imekuwa 50-50, lakini anawahi uzuri ile ngoma. Anacheza tena na Saido. Saido cheza na unyaka goalkeeper Othman Hassan.
Hapana shaka timu ya Simba ndio ambayo imekuwa na muunganiko mzuri hadi muda huu, lakini pia wanajaribu kufanya chain nzuri pia katika safu ya mwisho kombe la Muungano. Uwanja huu wa Amani.
Kazuri Rakre. Anasaisha makosa yake. Barbarossa poteza mpira ule, nafasi ile kwa Pina. Pina na mmoja. Kazuri Hussein Kazi anapiga kazi maridadi kabisa. Hussein Kazi mrusho mrefu ndani kule, nafasi ile Goal kick. Watu wamekaanga chips ule. Achwa.
Alipaswa kuwa makini zaidi. Tazama mpira ule pale.
Alirusha vizuri sana Saidi Musa.
Alafu ilikuwa ni namwona Radhali yupo moja ya mdau mkubwa sana wa soka visiwani Zanzibar.
Yeah. Naam. Dakika 45 zikimalizika uwanja ni Amaan Complex. Katika dakika 45 zilizokuwa na mbinu nyingi sana. Tuendelee kwenye kipindi hiki cha pili sasa. Yes, ni Mlandege dhidi ya Simba Sports. Simba fainali yake hii ya 10, Mlandege ya pili ikiwa ni back to back, wakiwa wanatafuta kombe kwa mara ya pili mfululizo kulibakiza, wakitaka pengine kufikia rekodi ya Azam ambaye ashalichukua mara tatu.
Hapana shaka Yusuf Jusa ameingizwa ili kuongeza kasi katika safu ya kiungo, lakini kutengeneza nafasi pia, kwa maana ni eneo ambalo limekufa.
Inachezwa mtu ile kwa Simba ndani kule, nafasi ile kwa Saido, bado Rusha chini, nafasi tena kwa Baleke, namna gani? Pambana pambana, anaondosha Dala Yasin kulandana, ni kona. Nafasi nzuri.
Haikuwa na plani nzuri, lakini Abdullah Lanso amekuwa anafanya kazi nzuri na huyu nani Abdullah Lanso, kwa wale ambao wameanza kufuatilia mpira zamani, unaweza kumfananisha na Nasoro Cholo aliyekuwa beki wa Simba.
Okay. Alianguka vibaya. Cheza wanto ile, Akandwanao kulandana, cheza tena kuna Akandwanao, atawakanda nao, amewakomba wawili, nafasi kwake ndani ya boksi lile, nafasi kwa Mlandege, anaitwa Joseph Akandwanao, ameenda kuwakanda nao hivyo hivyo, amepata nafasi ya kukanda naye kakanda, akipindua wawili na kuimalizia vizuri kabisa, akiwaambia Mlandege, mimi ndio Akandwanao.
Anaitanguliza timu ya Mlandege, si shaka ni uwezo binafsi ambao unawapa faida timu ya Mlandege, si shaka ubora na maboresho ambayo amefanywa kwa kipindi cha pili yanawafaidisha Pascal.
Miquissone, Shomari Kapombe, Shomari anatumbukiza ndani kule, bado Onana, pambana pambana, bado Saido Baleke ametukangisha chipsi, wote wakionekana wamepata maumivu. Cross ya Shomari Salum Kapombe ilipita huku, akapambana uzuri katika kuondosha. Saido alimwekea Baleke, lakini tackling nzuri sana alifanya beki yule,
Ikrabu
anapoteza mali ile kwa Shomari Kapombe. Shomari anaingiza ndani kule, nafasi ile kwa Simba, chips zimekangwa tena, mpira ukienda nje, Saido akipitiliza mpaka kwenye mbao za matangazo ya kidigitali. Cross ya Captain Shomari Kapombe
ilikuwa ni cross nzuri, lakini umakini na utulivu umekosekana kwa Saido Ntibazonkiza.
alienda kwanza Jean Baleke kutafuta kwa kichwa akaukosa.
Lakini kasi ya mpira pia imempa tabu.
Saido cheza na pangua goalkeeper Othman Hassan alipanga vyema ukuta wake, mahesabu yake alikuwa yako sawa sawa. Saido cheza na pangua goalkeeper Othman Hassan alipanga vyema ukuta wake, mahesabu yake alikuwa yako sawa sawa. Ngosha hali tete, katulia tuli. Gabo Zigamba na yeye kimya, mambo hayaeleweki kwa wana Msimbazi ambao wako uwanjani hapa. Umetupa kwenye njia kule, imefika yes kwa Shomari Kapombe, bado umiliki uko kwake, tumbukiza ndani huku, ruka Saido imekosa nafasi kwa Ngoma, anaambiwa leo sio Jumapili. Kazuri golikipa, ilikuwa mazingira kama yale yale, lakini leo imekataa.
Kwa shaka positioning ya mlinda mlango pia.
Mashabiki wa Mlandege wenyewe wameshawashataa, wameona isiwe tabu. Ahmed Ally, huu ndio ule muda wa kuanza kupanga script, tunatokaje baadaye. Yamekuwa hayo pina Jusa. Dakika 90 zimemalizika, mabingwa back to back mara mbili mfululizo ni wale wale vijana wa kutoka mtaa Mlandege, kutoka mitaa ya Mlandege, na kombe lao akilitetea kwa mara nyingine, mpaka Rais Mwinyi naye amesimama kuwapongeza vijana wake. Ama hakika wamepambana. Huyo ndio Akandwanao ambao amewakanda. Na kabumbu likimalizika, Mlandege goli 1, Simba 0.